Waislamu katika makamu na ujumbe wangu ulioandamana nao kutoka Mambauruwi au kama tulivyozoea Mambrui katika nchi ya Jamhuri ya Wananchi wa Kenya. Shekhe wetu mwenyeji wa wilaya hii Sheikh Zahor na mashekhe wote wakata, maimamu wa misikiti, wazee, vijana na kina mama kwa ujumla, mlioko upande wa kina mama. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniandikia siku ya leo niwe msemaji katika msikiti huu mkuu wa Ijumaa katika wilaya hii ya Nzega. Nzega mimi mara nyingi ni mpitaji tu. Hapa mmeelezwa mimi ni kadhi wa mkoa wa Arusha, lakini ni mzaliwa mkulia, lakini kusoma pia katika mkoa wa Kigoma, mji wa Ujiji. Mimi ni mwanafunzi wa almarhum Sheikh Alfan Kiumbe, ndiye shekhe wangu, lakini huko niko kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa hapa napita tu, lakini leo nimetua nikiwa nyuma ya Sayyid na kupewa nafasi hii ya kukusalimuni. Nimeanza kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa'tasimu, na shikamaneni, bihablillah, na kamba ya Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu, kama walivyoifasiri baadhi ya mufassiruna dini kuwa ndio tafsiri ya neno kamba. Wala tafarraqu, wala musifarakane, wala musiwe mapote mapote. Kila watu wana pote lao, kila watu wana kundi lao. Allah anatuonya tusiwe hivyo,
Amina.
lakini akatukumbusha wadhkuru ni'matallah, na ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu, alaikum, iliyo juu yenu, idh kuntum, zamani mlipokuwa aadaa, maadui, kabila hili linapigana na kabila lile, mwenye nguvu mpishe apite, tajiri anamla aliye maskini, mwenye nguvu anamla aliye dhaifu, mwanamume anamla mwanamke. Lakini faallafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akatia muungano baina ya nyoyo zenu kwa kumleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kumleta akatuteremshia kitabu Qur'ani.
Alhamdulillah.
Fasbahtum bi ni'matihi ikhwana, hivyo mumekuwa kwa sababu ya neema yake Mungu aliokuleteni ya Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhwana, mumekuwa ndugu, kiasi kwamba leo shekhe wa wilaya hii ni Mmanyema, mzaliwa kutoka Kigoma, Mnyamwezi aliyoko hapa haoni taabu kuwa chini ya Mmanyema, anaona sawa tu kwa sababu ni ndugu yake Muislamu.
Kwetu kaka.
Innamal mu'minuna ikhwa. Udugu huu aliotuambia Mwenyezi Mungu fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, huu ndio udugu wa kujivunia. Kesho tukija kufika kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Huu udugu wetu mwingine huu, hata kama wanasaba, urafiki, yote hayo yatakatika, na wala kutakuwa hakuna kuulizana. Kaka hatamuuliza mdogo wake, wala mdogo hatamuuliza mkubwa wake. Siku hiyo nasaba zote zitakatika isipokuwa nasaba hii ya Uislamu. Basi huu ndio udugu ambao tunatakiwa sisi tuonyeshe fahari. Hivyo ndugu yako Muislamu mwenzako unatakiwa umpende, umuenzi, umthamini, umsaidie, umkinge, bali umkingie hatari yoyote inayoweza kumpata, umkingie. Na huo ndio Uislamu wa kweli. Huo ndio Uislamu wa kweli. Hatutakiwi kubaguana. Kubaguana kunavunja udugu wa kweli. Mwenyezi Mungu anatuambia, ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika nimekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uba, na nimekujalieni, nimekufanyeni nini muwe watu wa mataifa mbalimbali. Hili taifa la Tanzania, hili taifa la Kenya, hili taifa la Uganda, hili taifa la Congo DRC. Nimekufanyeni hivyo, hili taifa la Marekani, hili la Urusi, nimekufanyeni hivyo muwe mataifa mbalimbali, lakini waqabaila, na makabila mbalimbali. Huyu watoke kabila la Mnyamwezi, huyu la Mmanyema, huyu la Mkuria, huyu sijui hivi, kwa lengo moja tu, litaarafu, ili mpate kujuana. Mnyamwezi amjue huyu ni Mmanyema, Mmanyema amjue huyu ni Mnyamwezi, na hawa wote Mnyamwezi na Mmanyema wamjue huyu ni Mkuria. Basi litaarafu, sio kutunishiana misuli kwamba mimi natoka kabila bora, wewe kabila gani? La, Mwenyezi Mungu hakuleta mataifa na makabila ili tubaguane kwa sababu ya ubora au uduni wa makabila yetu au mataifa yetu. Ameyaleta hayo kwa ajili ya ataaruf, basi tujuane tu, mimi nikujue na wewe unijue basi. Haya, kwani mbora mbele yake ni nani? Inna akramakum inda Allah atqakum, hakika mtukufu wenu mbora wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, mwingi wa kuheshimiwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika nyinyi, atqakum, ni mwingi wenu wa kumcha Allah. Yule aliye na ucha Mungu zaidi, huyo ndio atakuwa na heshima zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutakirimiwa mbele ya Mungu kwa sababu ya kabila lako wala utaifa wako, bali Mwenyezi Mungu atakukirimu pepo yake na mazuri yote ya peponi kwa sababu tu wewe ni mcha Mungu basi. Sasa kama wewe unataka kupata utukufu mbele ya Mungu, unataka ukapate karamu nzuri ya kukirimiwa na Mwenyezi Mungu kesho akhera, kuwa mcha Mungu. Na tabu nyingi tunazipata kwa sababu ya kutokuwa na ucha Mungu. Hata riziki tunakosa kwa sababu ya kutokuwa na ucha Mungu. Shida nyingi tulizo nazo ni kukosa ucha Mungu tu basi.
Ukiwa na woga wa Mungu, ukiwa na ucha Mungu kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuogopa wewe. Na ukikosa ucha Mungu, wewe utaogopa kila kitu, hata visivyofaa kuogopa utaogopa.
La ilaha illallah.
Manittaqa Allaha waqahu kullu shay'in, mwenye kumcha Mungu kila kitu kitamuogopa, hata yule mtu ibilisi katika mji. Na mimi bwana, yule jamaa ananiudhi kweli kweli, mimi nitakwenda kumtukana.
La ilaha,
Anakuja akifika kiusawa, wakiona uso wa mcha Mungu tu,
la ilaha illallah.
ndio hivi bwana, sema yule mtu hatari bwana. Hatari yake nini bwana? Sema mimi nimekwenda pale bwana, nilivyomtazama tu hivi, kaona yule sio mtu wa kawaida. Ndiyo kaona uso wa mcha Mungu. Lakini mjini anajulikana mtu safihi, ana maneno machafu. Kuna mtu anakutukana wewe mpaka roho inachafuka, unashindwa kula.
La ilaha illallah.
Yaani yale matusi yake yalivyokuwa mabaya, anakuchafua mpaka unapoteza appetite ya kutamani kula.
La ilaha illallah.
Na ule bwana amenikera sana, matusi alonitukana bwana, mimi nitakula hata kesho.
La ilaha,
Roho imechafuka. Lakini akifika kwa mcha Mungu, sababu anamcha Mungu, lazima aogopwe na kila kitu. Wa man lam yattaqillaha khafa kulla shay'in, na sio mcha Mungu yeye ndo ataogopa kila kitu. Hata mjusi tu umetokeza kichwa chake kwenye tundu nyumbani kwako hapo, ushakimbia, jamani nyoka nyoka. Wewe unaogopa, muogopi Mungu, utaogopa hata visivyofaa kuogopa wewe.
la ilaha,
Waliyadhu billah, unaweza hata ukafusa, na si lugha inaeleweka eh? Unaruka, nadhani bomu limeripuka. Wewe umuogopi Mungu, utaogopa hata ufuzi wako mwenyewe utauogopa,
la ilaha illallah.
kwa sababu wewe humuogopi Mungu, vile utaogopa kila kitu.
La ilaha,
Waman yattaqillaha, Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, na anayemuogopa Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, Allah atampa njia ya kutokea katika usumbufu, ya kutokea katika matatizo yanayomsumbua. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atampa riziki kutoka mahala asipotazamia. Pale mahala ambapo hutegemei kwamba riziki yako itatokea, basi itatoka hapo hapo, kwa sababu tu unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
la ilaha illallah.
Ukitaka ufanisi, mche Mwenyezi Mungu.
La ilaha illallah.
Taka biashara zako zinyoke, mche Mwenyezi Mungu.
La ilaha illallah.
Muogope Mungu, tangulize Mungu mbele. Ucha Mungu ni tiba, inatibu maradhi. Ucha Mungu unaondoa misukosuko, unaondoa usumbufu, unaondoa stress. Ucha Mungu, ukiwa mcha Mungu raha sana.
La ilaha illallah.
Hata ukishinda njaa humlilii mtu, humpigii mtu kelele, kwa sababu unamcha Mungu. Unajua leo Mungu kaninyima. Yule aliyoshiba jana, aliyokuwa na njaa jana, mimi niliposhiba ndio ambaye kashiba leo.
La ilaha,
Kwa hivyo leo ni zamu yangu ya kulala njaa. Yule aliyolala njaa jana ndio kashiba leo. Huna stress kwa sababu unamcha Mwenyezi Mungu. Lakini kama wewe si mcha Mungu, utaona Mungu kakuonea.
la ilaha illallah.
Na wote walioshiba siku hiyo utaona ni maadui zako, kama vile wao ndio walokunyima, kwa sababu huna takwa ya Mungu, huna ucha Mungu wewe.
La ilaha illallah.
Kila ulipatalo kwako ni tatizo. Wazee wetu walikuwa zamani wacha Mungu, eh? Japokuwa tulikuwa tunasema wale wazee hawana elimu, hawakuwa na elimu, sio? Lakini walikuwa wacha Mungu. Kwa sababu ya ucha Mungu, analima hapa na barabarani, anaalika wa kumsaidia kuvuna. Sisi wa leo unalima shamba lako hapa mpaka round about, unalima unavuna we na mkeo, na hata hivyo hupati kitu. Kwa nini? Hakuna ucha Mungu. Mbegu zenyewe umemrusha mtu.
La ilaha,
Mbegu ulizopanda shambani, kuna mtu umemrusha mbegu zake na wala ufikiri kumlipa,
La ilaha, la ilaha,
au utavuna nini?
hakuna kitu
Na mbegu za dhulma. Lakini wale waliokuwa na ucha Mungu, kila kitu chao kilikuwa cha halali na Mungu akawatilia baraka. Leo muajiriwa wako ile posho yake ya mwezi unaona tabu kumpa.
yani,
Kifika mwisho wa mwezi unaona tabu kumpa zote, unampa nusu nusu kwa mafungu.
la ilaha,
Lakini fahamu, unapompa kwa mafungu, ndani ya uchumi wako kunabakia jasho lake, hata kama ni kidogo, linatosha kuangamiza uchumi wako wote,
kweli kweli,
kwa sababu yule ni mdhulumiwa na analia na Mwenyezi Mungu ambaye wama rabbuka bidhallami lilabid.
sio abeja.
Ittaqu da'wata almadhlum,
Inshallah, inshallah,
ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu, kwani laisa bainaha wa baina Allahi hijab, hakuna ukingo, hakuna pazia baina ya dua ya anayedhulumiwa na Mwenyezi Mungu. Wewe uliyedhulumu utalala, lakini anayedhulumiwa halali anakesha akimlilia Mwenyezi Mungu.
jalla jalal,
Lakini dhulma hiyo unaifanya kwa sababu huna hofu, huna oga wa kumwogopa nani? Mwenyezi Mungu. Ukimwogopa Mungu hutadhulumu cha mtu, hutaiba cha mtu. Tulipokosa ucha Mungu, haya yanayotukuta katika maisha yetu ndiyo malipo yake, ndiyo mavuno ambayo tunavuna kwa sababu ya kukosa ucha Mungu.
la ilaha illallah,
Haya, mie nisiyo msemaji sana kwa sababu darasa hili sio la kwangu, darasa ni la sahibul maqam.
inshallah,
Mie amenitanguliza tu
alhamdulillah.
kama ile gari ya polisi inayopita mbele na king'ora, ili gari barabarani zikae uzuri, mkubwa anataka kupita.
Shekhe wafikishe, shekhe wangu, karibu
Basi mie nilikuwa naandaa njia
karibu shekhe,
ili barabara iwe safi,
alhamdulillah.
ili mwenyewe sahibul maqam, mwenye jilsa yake, mwenye darsa yake, basi aweze kutupa zawadi ambayo ametukusudia kutupa watu wa Nzega kwa siku na usiku huu wa leo. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Darasa yetu khairul kalami ma qala mutaqahhar, ubora wa maneno ni yaliyokuwa na hadithi. Kwa kuwa yeye hapa Sheikh Rajab ametuelezea kumwogopa Mwenyezi Mungu, ametuelezea kudhulumu, basi mimi nitamwelezea Rajab nani naye.
Allah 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 Allah.
Rajab tunamuona hapa ndo katika mashekhe wakubwa waliosoma Kigoma, ni katika wanazuoni na ndio katika makadhi wa Arusha, ni katika mmoja katika muhibu wa Ahlu Baiti Rasulillah, katika wapenzi wa Mtume. Ni mtu ambaye mwenye makarim na akhlaq, tabia mzuri. Siku kama leo akaamua atufuate kwa sababu ya mahaba. Mwenyezi Mungu amzidishie.
Amin.
Na ametukua jina kubwa sana kwa sababu leo ndio siku yake. Leo ni tarehe 1 Rajab. Leo ni tarehe 1 Rajab. Na Rajab ni katika miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika Qurani na hadithi iliyokuwa sahihi. Mwenyezi Mungu asema inna iddata shuhuri, hakika hisabu ya miezi, inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu, ithna ashara shahra, ni miezi 12. Idadi ya Mwenyezi Mungu miezi ni 12. Inna iddata shuhuri inda Allah ithna ashara shahra fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yani hii ni miezi 12 iko katika Lauhul Mahfudh, iko juu kabisa huko. Yauma khalaqa samawati wal ard, siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi ilikuwa shaweka miezi 12. Hata hajaumba binadamu, maana binadamu ndio kiumbe cha mwisho alioumbwa na Mungu. Mungu hajatuumba sisi, lakini ashatuumbia miezi 12, na kila miezi ulikuwa na jina lake kwa mnasaba wake. Wazungu miezi yao ni 12 na miezi yao fuata jua. Kiarabu miezi 12, lakini fuata mwezi. Mwezi na jua na mwezi zina kazi yake. Ibada hufuata jua, ibada hufuata mwezi. Swala inafuata jua. Hizi nyakati swala champion inafuata jua, lakini saumu, haji, zaka inafuata mwezi. Kwa ibada namna mbili, kuna ibada za kufuata jua na ibada make swala, timetable ya swala huwezi kuitoa mpaka uje tarehe ya kizungu, na Ramadhani na Hija mpaka ufuate mwezi wa Kiarabu. Kwa miezi ni 12, lakini miezi ya kizungu ni majina ya wazungu yale, hizo Oktoba, Novemba, Disemba, hizo ni majina ya watu tu haya. Na wamefanya mwingine tarehe 28, mwingine 30. Hata tukumbuke siku moja cha bwana mmoja aliulizwa jina lako nani? Misri aliuliza masmuk. Yule bwana akasema ana Rajab Shaban Ramadhan, mimi naitwa Rajab bin Shaban bin Ramadhan. Yule bwana akamuuliza hal anta muslim? Ati ni Muislamu. Yule akamwambia nimekwambia Rajab bin Shaban ndio uniuliza mimi ni Muislamu? Kama nilikwambia mimi naitwa Oktoba, Novemba, Disemba, ndio uniuliza hal anta muslim? Nimekutaja miezi ya Kiarabu, kisha anta muslim. Kama ukija Kizungu, hal anta muslim? Nimekwambia Oktoba, Novemba, Disemba. Yauma khalaqa samawati wal ardh, siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi ashafanya miezi minne ni mitukufu katika miezi 10. Na ndio Mwenyezi Mungu kila kitu kufanya kitukufu, eh? Kuna siku tukufu, kuna usiku mtukufu, kuna mwezi mtukufu, eh? Kuna mtu mtukufu, kuna mti mtukufu, eh? Kuna binadamu mtukufu, kila kitu, kuna kitabu kitukufu, kuna nasaba tukufu, kila kitu kuna utukufu. Hakuna soko utukufu wa siku ni Jumaa, utukufu wa usiku ni Lailatul Qadri, utukufu wa miezi Ramadhani. Lakini katika jambo ya Ramadhani haikuingia mina arba'atul hurum, haikuingia katika miezi minne mitukufu. Mwenyezi Mungu asema katika miezi 12 kuna miezi minne ni mitukufu. Je, ni miezi gani? Mtume ndo akaifafanua akasema Dhul Qa'da, Dhul Hijja, Muharram, Rajab. Yani mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mitatu. Kisha Rajab, Rajab fard. Rajab iko kando kabisa make, yani imejitenga. Je, bora ni upi? Kuna ikhtilafu. Wengine sema Rajab, wengine sema Muharram, wengine sema kuna ikhtilafu ulama. Lakini Rajab iko kando. Miezi mitatu iko pamoja, Dhulqa'da, Dhulhijja, mfungo pili, mfungo tatu, Mfungo nne, lakini Rajab iko kando. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyolingana. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye madhambi. Wajua miezi minne mitukufu, ukifanya thawabu, ukifanya lema utapata thawabu nyingi, na ukifanya makosa utapata madhambi mingi. Fala tadhlimu fihinna, mbona kwa fala tadhlimu fiha naenda tashina shara minha, huku imekuwa minha, huku imekuwa fihinna, ingekuwa na huku fiha ama kumena. Wajua kaida ya Kiarabu ukitia ha huwa ni mingi, ukitia hinna huwa kidogo. Minha katika hiyo 12, fihinna katika hiyo minne. Umefahamu Maulana Kadhi? Fihinna maana ni miezi minne, lakini minha ni miezi 12. Ndio ile fatadhimu fihinna, hapo fala tadhimu fiha. Kule minha ingekuwa si fala tadhimu fiha fihinna, maana ni michache ndio ka fihinna, lakini minha ni 12 mengi. Kwa hiyo ile huwa miezi mingi zaidi kushinda ile hinna wani, na zote dhamiri za kike. Fala tadhimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi yenu. Mtume asema Rajabun shahrullah wa Shaabanu shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Rajab ni mwezi wa Mungu. Rajab ni mwezi wa Mungu. Shabani ni mwezi wangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani ni mwezi wetu sisi ummati Muhammad. Kwa nini ka Rajab mwezi wa Mungu, Shabani mwezi wangu, Ramadhani mwezi wangu na miezi yote hii ni bimaana ta miezi yote ya Mungu, si kwa maana mingine si ya Mungu, yani bimaana taadhim. Kama faqala Rasulullah naqata Allah, ngamia wa Mungu, kwani ng'ombe si wa Mungu? Ng'ombe pia wa Mungu, lakini bimaana taadhim. Kitu wengine utasikia Baitullah, kwa nyingine si Baitullah, nyumba ya Mungu. Zote nyumba za Mungu, zote nyumba za Mungu. Usio kama yule mmoja aliingia msikitini, alipoona msikiti akaingia hadha Baitullah, tumekubali. Akaona mswafu, hadha mushafullah. Mwizi akaona saa, mwizi yeye akaona saa akaipandia kama ile akaichukua, ati hadhi saatullah, saa ya Mungu hii pia. Kwa bahati nzuri kuna uchimeni pale, akaja akampiga rungu la kitu akamwambia wa hadha sallah, na nipe fimbo ya Mungu na zote za Mungu Mungu hizi. Rajab ni mwezi wa Mungu, Shabani ni mwezi wa Mtume, Ramadhani mwezi wa Mtume. Tukiangalia hii tu itatosha kwa ni darasa, lakini sisi tutaka Rajab. Maana Shabani mwezi wa Mtume, maana mambo mingi ya Mtume yametoka Shabani. Kuelekea kibla ni Shabani, mwezi kupasuka ni Shabani, adhani kuadhiniwa ni Shabani. Yaani kuna mambo mingi ambayo kwamba yamezuka katika Shabani. Hii ni adhani imeanza Shabani, kuadhiniwa kumeanza Shabani, kuelekea Kaaba kumeanza Shabani. Hizi ahkamu sharia zote zimefaradhiwa Shabani, saumu, zaka, hija zote ni isipokuwa swala. Swala imeingia katika Rajab. Kwa hiyo na shafaa Mtume amepaa katika Shabani, na swala ya Mtume, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, tumsalie Mtume, imeshuka katika Shabani tarehe 14 15. Mwezi ulipasuka kwa sababu ilikuwa ni Shabani. Kwa hiyo mambo yote yameshuka Shabani. Mtume amepata fadhila na utukufu na daraja katika Shabani. Ndio akasema Shabanu shahri, Ramadhanu shahru ummati. Ramadhani shahri mwezi wetu, ndio mwezi wa tumo, ni mwezi wa kusoma Qur'ani, mwezi wa kufunga, mwezi wa sadaka, mwezi na mengine. Lakini Rajabu shahrullah, Rajabu ni mwezi wa Mungu. Kwa nini kwa Rajab mwezi wa Mungu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna mambo ambayo yako katika Rajabu ni mambo makubwa sana. Je, mambo gani? Si naweza kutajia mingi, nitakutajia mambo matatu tu ya Rajab yaliyokuwa makubwa. Jambo la kwanza, mimba ya Mtume iliingia katika Rajab.
Sallama.
Mimba ya Mtume iliingia katika Rajab. Sasa fanya hesabu, Rajab mpaka mfungo sita ni miezi mingapi? Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqada, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal. Yaani mfungo sita ilikuwa mwezi wa tisia. Unafahamu? Miezi tisia, mimba Mtume ilikuwa miezi tisia. Ndio hapa tukumbuka kisa kimoja cha bwana mmoja alimuoa mwanamke, baada ya miezi mitatu mwanamke akazaa, miezi mitatu tu akazaa. Ule bwana akakataa mimba, akasema si yangu. Utasema mimba. Ule mwanamke akamwambia yako, si yangu, yako. Yule mwanamke ambaye hebu kaa nikuelezee, utajua kwa mimba yako. Hanielezee. Akamwambia wewe mume toka niwe mimi miezi mingapi? Akamwambia mitatu. Hana mke kuolewa naye mume? Akamwambia mitatu. Imekuwa mingapi? Si umeelewa hapo?
Sheikh Zahir, umeelewa?
اللهم صل وسلم على
Wewe mke wewe mume kuna mimi miezi mitatu na mimi kuolewa na wewe mitatu, na sisi tukifanya ndoa si wawili miezi mingapi sasa? Tutoka tuanze mitatu, imekuwa mingapi? Basi na sasa wale bwana sema kweli mzikisia.
اللهم صل وسلم على
Sasa mimi mwenyewe tumekosa hesabu, kumbe zikisia. Sasa wengine nazo hesabu hizo tatu tatu tatu, muhimu ile hesabu ifike kamilike tu na haijakamilika. Hasa mimba ya Mtume iliingia katika Rajabu, ndio akazaliwa mfungo sita, ndio mwanzo wa mimba. Na mimba Mtume ilikuwa na ajabu, ilikuwa na mambo yake, kwa ndoto zake, kuna mambo mengi. Hilo ndio la kwanza. Jambo la pili katika Rajabu ndio jahazi ya Nabii Nuhu ama boti ya Nabii Nuhu ndio ilianza safari.
عليه السلام.
Jahazi na boti ya Nabii Nuhu ilianza safari Rajabu, ikaanza Rajab, Shaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqada, Dhulhijja, Muharram. Rajab, Shaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqada, Dhulhijja, Muharram, miezi saba. Nabii Nuhu alitengeza jahazi, alitengeza boti, na ilikuwa boti ya ajabu. Nabii Nuhu Mungu alimpa umri mrefu, na Mwenyezi Mungu alimpa umri mrefu. Dawa tu ilikuwa ni miaka 950, yani kulingania watu tu miaka 950. Yani hiyo kuzaliwa bado hatuhesabu, na baada ya dawa pia hatuhesabu. Yani ile kufanya dawa tu miezi miaka 950. Yani watu wa zamani walikuwa wakiishi sana. Hata wakati wake kuna mmoja mtoto alililiwa sana majini binadamu. Wasema mtoto mdogo amekufa huyo. Ana miaka mingapi? Wasema ana miaka 200, mtoto mdogo. Miaka 200 ana mtoto mdogo. Yaani watu wakiishi sana zamani. Sasa kila siku umri upungua tu, kila kuchapo umri wapungua. Kwa hivyo Nabii Nuhu hiyo jahazi kutengeza, watu wake amewalingania dawa, lakini hawakumsikiza. Amefanya dawa kwa njia zote, usiku, mchana, siri, dhahiri, wengi, kidogo, barabarani, barazani, wapi, mpaka waka istashaw thiyabahum yajaluna sadam, yani mpaka kautia vidole hataki kumsikia na ujifunika nguo hataki kumuona. Jamaa, wama amana ma'ahu illa qalil. Nabii Nuhu alifanya dawa 950, alipata tu 80 tu dawa yake.
عليه السلام.
Tena katika hao 72 walikuwa ni watu wa nje, wanane ni familia yake na watoto wake. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Nuhu, sasa wewe wale waamini sasa tengeza jahazi. Hapa tatengeza vipi mimi? Tena mahali hakuna bahari, hakuna mto, hakuna ziwa, nitatengeza vipi mimi? Maana uende mahali hakuna ziwa, hakuna mto, kisha utengeze jahazi. Hajahazi ile itakwenda wapi? Itatembea wapi? Huwezi kutengeneza jahazi na mahali kuna mto. Akaambia meza mti. Nabii Nuhu akameza mti miaka 100 akausubiri umee. Mpunga ukichelea chelea mara nini kuvuna. Wewe miaka 100 subiri mti tu. Kisha mwaka wa pili akatengeza jahazi, akanaoneshwa na Sayyidina Jibril, akatengeza jahazi. Jahazi lake lika special, lina tabaka tatu, first class, second class, third class, kama kwenye treni, kama kwenye ndege, kama kwenye basi. Hizi VIP msione hapa, ile jahazi la Nabii Nuhu pia ilikuwa na VIP hilo na first class, third class, chini kwa nyama, katikati binadamu, juu ndege, yani tabaka tatu, first, second, third. Tena ilikuwa na sanduku maji, ufungo fungua. Sasa wale watu wake walipoona jahazi yatengezwa, ndio walizidi kumcheka. Ah, huyu ashalepuka, network ishapotea. Mahali ameacha kazi ya utume amekuwa sarmala. La kwanza. La pili, mahali hakuna bahari, hakuna ziwa, jahazi ile itatembea wapi hilo? Hana kutembea jahazi itatembea. Jahazi kwamba bahari na mto. Ule mmoja aliwapangisha wapangaji rumu kwake, chumba akakodisha, wale wapangaji kidogo wakorakora mavulana vulana, akaambia chumba changu nini, wakaja kumtengenezea, wakachora jahazi chumbani kwake, wakachora boti kubwa. Ule bwana akichungia na boti, asema kuna neno bwana. Alichukua bomba ya maji akaanza kutia katika rumu yao. Kaitie jamaa akija na masanduku ogelea na makodoro. Bwana vipi? Akamwambia jamaa, nyinyi mmetengeza jahazi chumbani, sasa mimi naitia maji ipate kwenda baharini. Mimi mchana kwenye ukuta tu. Unajua wengine mtu akili hakuna. Mmoja aliona wandazimu ataka kufungua mlango, watakufungua.
Bwana ndandazimu wamekaa mahali, yani wao wataka kufanya nini? Kufungua mlango, na mlango umetoa kufuli. Wakawa wanafungua, wakashika ukuta wao, sio ukuta fungua. Kama nyinyi mmeisumbua bwana, fungua na umimi, ukuta ufungue na wewe, ukuta ufungue kwa funguo. Hata Nabii Nuh akatengeza jahazi. Baada ya kutengeza jahazi, akaambiwa sasa jahazi ishakamilika, wapandishe viumbe, kila aliyokuamini apande katika jahazi, asiokuamini shauri zake. Usipandishe viumbe tu, na hayawani wapandishe. Wakaanza kupandisha hayawani, mbuzi, kondoo, ng'ombe, mke na mume, mke na mume, nyoka, kila hayawani akapandishwa, ndege, kila akapandishwa, akapandishwa, akapandishwa. Nabii Nuh akamwambia mtoto wake, mwanangu, mtoto wangu ndio upande. Mtoto wake akamwambia saawi ila jabali yasema, ati tukwenda katika jabali. Akamwambia leo hakuna mambo ya jabali leo, njoo. Mtoto akakataa na mke wake pia akakataa, sababu ile mke pia ilikuwa kinyume na mume wake. Mitume wawili alipata mitihani ya wake, mitume wawili alipata mitihani ya wake, Nabii Nuh na Nabii Lut. Wake zao walikuwa hawaamini, walikuwa waliwakanusha, waliwakufuru waume zao. Nabii Nuh na Nabii Lut. Kwa hivyo akakataa mtoto wake kupanda na mke wake akakataa. Basi akamwambia haya, akamwambia mwanangu, hakuna hivyo Mwenyezi Mungu. Nabii Nuh akaingia, kisha Mwenyezi Mungu akaambia wafara tanur, ile tano ile inatengeneza mkate ikaanza kutoka moto, maji akatoka. Mwenyezi Mungu akaleta mvua ya ajabu, mvua yenyewe yatoka juu na ingine yatoka chini, mvua ikatoka chini. Tena Nabii Nuh aliapiza, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayar, Mwenyezi Mungu usiache katika ardhi kafiri yoyote mwenye kuzunguka. Dayara bi maana ya daira, mwenye kuzunguka ya mubalagha, na ngine sema dayara katika nyumba, zote tafsiri, yani dayara kwa ndani ya nyumba na dayara mwenye kutembea. Akawapiza, maana Nabii Nuh alikasirika, aliwapiza paka makafiri waliokuwa nchi nyingine, hata hakuwalingania, lakini amewapiza tu, amewapiza mpaka ardhi yote isafishike, kubakia nini? Hakuna ukafiri kabisa. Mwenyezi Mungu akajibisha dua. Sasa maji yakashuka, ile jahazi ikawa ina sanduku ikafinikwa na vile viumbe wote, ikaanza kwenda. Sasa jahazi yenyewe ilikuwa haina mashini, haina ile tanga, haina sukani. Bismillahi majereha wa mursaha. Hiyo ndio majereha, ni kutembea, mursaha ndio kutia nanga. Maana ilikuwa automatic. Sio utaona gari nyingine ukiemeza kile kibatu utaona gari tembea, hajaona watu wadogo ifanya, wakiemeza simamisha, urusha paka ndege kwa bottom tu basi. Basi hiyo kwa bottom. Batu yake bismillah majereha mursaha ndio ikazunguka. Ikazunguka, ikazunguka, ikazunguka miezi 7 yazunguka. Enda huku, enda huku, enda huku, enda huku, enda huku. Ikazunguka mpaka mwisho, ikienda mpaka kwenye Maka, kisha alafu ikarudi pale pale kufia. Maka jahazi itengenezwa Iraq na kisha ikakoma Iraq. Ikakoma Iraq. Sasa ile mfungo 4 tarehe 10 Muharram ile jahazi ndio ilitia nanga, ilisimama baada ya miezi 7. Kwa hivyo hiyo ilikuwa katika Rajab. Kisha la tatu katika Rajab iliyopatikana ni al-Isra wal Mi'raj. Isra na Miraj. Mtume alikwenda Israi, alikwenda safari kwenda mbinguni kuonana na Mwenyezi Mungu. Ilipatikana Isra, na itaelezewa siku yake kisa cha Isra na Miraj. Lakini Rajab, Imam Said Abdul Qadir Jilani anasema Rajab katika Ghunya li Talib al-Haq, asema Rajab ina harfu tatu, re jim be. Rajab asema zote zina maana. Maana re rahma, jim judu, be biru. Maana katika Rajab kuna rahma ya Mungu, kuna ukarimu wa Mungu, kuna nini? Wema wa Mungu. Ndio akamwambia hapa kuna rahmatun bila adhab, kisha akasema kuna na nini? Na jim judu bila bukhlu, kisha kuna na be ni biru bila jafa, kuna wema, kuna hisani, kuna ukarimu Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio Rajab. Na Rajab imependekezwa ulete istighfari kwa wingi. Wahab ibn Abi asema mwenye kusoma istaghfar Allah fi Rajab fi al-ghadati wal ashi 70 mara lam tamassa an-naru lahu jidda. Yani katika Rajab wewe ukasoma ukaleta istighfari mara 70, basi Mwenyezi Mungu hugusi mwili wako na moto. Yani utochomeka, utaingia motoni. Asubuhi na jioni leta istighfar. Istighfar gani? Rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Hii ni dua fupi tu, mara 70, maghrib na baada subuhi. Rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbi ighfirli warhamni, mara 70 hutoingia motoni. Lan tamassa an-nar wa jidda. Yani mwili wako utagusa moto. Kwa Kwa Rajabu shahru istighfar wa Shaabanu shahru salat ala nabii Mukhtar wa Ramadhan shahru qiraati alquran. Yani Rajab ni mwezi wa istighfari, Shabani ni mwezi wa kumswalia Mtume na Ramadhani mwezi wa kusoma Qur'an. Hii ni tumeweza kwa ufupi kwa sababu ya wakati na kuadhiniwa, lakini Rajab ni uzuri ufunge kwa sababu sumil hurum ni katika miezi mitukufu, mtu ni sunna ufunge katika Rajab. Yani ni miezi mitukufu na ni miezi ambayo kwamba ya kabuli. Imam Shafi asema kuna masiku matano ukiomba dua ukubaliwa. Akasema mwanzo awalu lailati min Rajab, jana lakini mwanzo wa tarehe Rajab, na lailatu nisfu Shaaban, na lailatu Juma, usiku wa Juma, na lailatul Eid, Eid ya fungo 4 fungo 5. Hasa mwisho kabisa ukimalizia, nataka kuwapa faida moja mzuri sana. Kama mwaitaka nitawapa, kama mwitaki siwapi. Wajua faida yenyewe, ukisoma dua hiyo katika Rajab na imamu uko katika khutba siku ya Juma, dua hiyo inasomwa siku ya Juma ya mwisho ya Rajabu na imamu uko katika khutba. Ukisoma dua hiyo tena fupi sana, mara 35, ukisoma mara 35, basi wenyewe wanazuoni katika mujarabati imejaribiwa wakwambia katika mwaka ule kutokosa hela kabisa wewe, yani utolala na njaa kwenye jiko kutolala paka Sheikh. Ukisoma mara ngapi? 35. Lakini sharuti yake ni wakati wa khatibu anatoa khutba ya Juma, ndio sharti ya kwanza. Sharti ya pili iwe ni siku ya Juma. Sharti ya tatu iwe ni Juma ya mwisho ya Rajabu, hiyo Juma mwisho ya Rajabu. Ikiwa ni juma nyingine azimu. Maga hiyo nishakufafanua. Ule Sheikh Mleo kule alipotoa dua akasema ukitaka idadi basi mfuate inbox nitakwambia mimi. Lakini sisi tutakwambia ni dua fupi tu. Au hamtaki basi nitakwambia. Dua ambayo ni fupi ni kumswalia Mtume Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah ni hiyo tu mara 35. Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah mara 35. Khatibu anatoa khutba, wanazuoni katika zile hukumu atajribi ni zitu zimejaa. Hakuna hadithi, sema kuna hadithi gani imesema hiyo? Kuna mambo za mujarabati zilizojaribiwa na wanazuoni, sasa zime na hadithi. Kwa nini kwa dawa za miti shamba kuna hadithi gani kwa miti shamba ile? Ukiwa mgonjwa mbona unaenda hospitali ukapata dawa, hadithi gani kwamba nenda hospitali, hadithi gani kwamba udunge sindano? Sasa tu mujarabati, wanazuoni wamejaribu, sasa mepesa kujaribu dua, waweza kujaribu dua ikawa, waweza kufanya kitu kama mujarabati kawa. Kama yule bwana mmoja alikuwa tumbo la msumbua anamalizia, akamwendea bwana mmoja akamwambia, bwana mimi tumbo tabibu, tumbo bwana la nisumbua. Akamwambia sikula msahala. Yule bwana akapiga msahala wake, akula nisha tumbo. Ule mtu akala msahala, basi mashallah akapata nafuu. Tumbo lilikuwa chafu, akapata nafuu, akasikia raha, kumbe msahala mpaka tumbo inasaidia. Basi akaye ameshika msahala. Mtu akija kumwambia bwana kichwa cha nyumba kula msahala, kichwa cha nyuma kula msahala, na kila upona, kumbe kila kitu kilikuwa na mabalghamu, viungo vya nyuma kula msahala, mtu naoma kula msahala, kila mwenye maradhi ambaye kula msahala. Mpaka mmoja akamwambia Sheikh, nimekuja punda wangu amepotea, punda amepotea. Akamwambia kula msahala. Yaani kula msahala, kama salala punda na msahala wapi? Akamwambia kula, lakini bwana anajua dawa. Unajua mtu kumwambia dawa atakwambia nini? Atakwambia hata miza mawe atamiza madamu dawa. Basi ile akala ile msahala yule bwana. Alipokula msahala, muda tumbo likaanza kumvurugua, ataka kwenda tumbo la mvuruga, ataka kwenda chooni bwana. Kwa bahati nzuri akifika kwake nyumbani ugeni umejaa. Sasa na tumbo la msukota, ajua na hakuna nyumba nyingine pale. Yule bwana aliamua akaenda chini ya mti shambani, akiingia haja chini ya mti akijisaidia pale. Baada ya kusaidia akamwona punda wake amesimama pale, akasema oh, mkweli msahala, hata kupotelea na punda kule msahala utamuona yule punda wako. Si umeelewa hapo? Wallahu rasulu alam. Asante.
Asante
Naam.
sasa inshallah, baada ya khutba na mafundisho makubwa, si mnataka hela? Yupo asiyetaka hela? Haya, kuwa hiyo mwisho wa Ijumaa ya mwisho ya Rajab, si mtaikumbuka? Naikumbuka inshallah, kesho tukiulizana, kesho hatukumbuka. Sasa tuombe inshallah, mkusanyiko wote huu tuna mazombi makubwa Mwenyezi Mungu.